Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, alhamdulillah, baada ya muda au takriban zaidi ya mwaka tumeruhusiwa kuswali msikitini na alhamdulillah mwisho tumeweza kuunganisha safu. Hii ni fadhila kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tudumishie hii neema, na pia tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee hii maradhi ya corona isiturudie tena. Ikhwani fillah, madamu tumepata fursa kuunganisha safu katika msikiti huu wetu wa Jamia, saa zingine tunapata tabu vijana wetu ambao wanaosimamia msikiti katika kitengo cha usafi au housekeeping au khidmat almasjid, wanapojaribu kupatia mtu mwelekeo awe ni mwenye kuunganisha safu au ajaze safu ilikuwa ya mbele kabla hajaanza safu yake, wengine huona ni tatizo. Na jana tuliweza kuitangaza baada salatu dhuhur, na nikaonelea leo nigusie umuhimu wa kuunganisha safu. Ni khairi gani unapata, na usipounganisha safu kuna shida gani itapatikana? Na ili kuonesha ulazima wa kuunganisha safu na kujaza pengo, anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atimu safa al-awwal fal-awwal, timizeni safu za mbele kisha mkijaza muanze ya pili na ya tatu. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ahimiza masahaba ridwanullahi alayhim, akawaambia, ala tasufuna kama tasufu almalaika, kwa nini mmoja wenu au kwa nini nyinyi musingie katika safu, katika line na mstari mnaposimama kama vile wanavyofanya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakauliza, ya Rasulullah, malaika wa Mwenyezi Mungu wanafanya safu namna gani? Akawafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia malaika wa Mwenyezi Mungu wanatimiza safu ya mbele na hawaanzi safu inayofuatilia ila baada ya kutimiza ile kwa mbele. Hivyo ndo malaika walivyokuwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine abainisha ya kwamba kutimia swala zetu za jamaa na swala zetu za jamaa kusimamisha kisawasawa imefungamana na sisi kutimiza safu. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza, sawu sufufakum fa inna taswiyati as-sufuf min tamami as-salah, itengenezeni safu zenu kwa sababu swala zenu kutimia sharti safu zenu iwe sawa. Katika hadithi nyingine asema, sawu sufufakum, itengezeni safu zenu, fa inna taswiyati sufufi min iqamati salah, hakika kutimiza safu ni katika kusimamisha swala. Hadithi ya kwanza asema min tamami salah, katika kutimiza swala zako. Hadithi nyingine asema min iqamati salah, katika kusimamisha swala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa ni mwenye kuswalisha masahaba ridwanullahi alayhim, na aliwafundisha wawe ni wenye kutimiza safu na wasimame kisawasawa, na mmoja asienze safu ya nyuma kama ya mbele haijatimia. Haya yote aliwafundisha masahaba. Siku moja katika swala alipotaka kuswalisha, na yeye ndo alikuwa ni imam salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusawwi sufufana hatta kaannama yusawwi biha alqidah. Asema Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaamrisha watengeneze safu, na alikuwa ni mwenye kuwa mkali katika hilo jambo, akihakikisha kwamba hakuna mmoja anamtangulia mwenzake, hakuna pengo katika baina ya watu wawili, miguu wameunganisha, na hakuna safu iliyoanzishwa unless ile kwa mbele imejazwa. Hata raa, asema ikatokezea siku moja aliona anna qad aqalna anhu thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir, akainuka siku moja akaona sisi tumekuwa ni wenye kufuata nidhamu, akawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yoingia yoswalisha. Ikatokezea siku moja akatokezea mtu kutoka badia, si mtu katika wakazi wa Madina. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika swala na akawa ni mwenye kuleta takbir. Kada yukabbir, karibu kuingia takbiratul ihram, ataka kusema Allahu akbar, lakini aona mtu kule ametangulia mwenzake. Asema Nu'man, thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir faraa rajulan badiyan sadruhu min as-saf, amona mtu kutoka badia kifua chake iko mbele ya wenzake. Mtume sallam alivunja swala, hakuendelea na swala wala hakuingia ndani ya swala. Ile takbira aliyenyanyua mkono aliweka chini. Faqala ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, latusawunna sufufakum, mutazitengeneza hizi safu zenu, la sivyo la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mwenyezi Mungu atawajalia nyinyi mtakuwa hamuna mwelekeo wala hamtawahi kuelewana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni onyo, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, latusawunna sufufakum, mutazitengeneza vizuri safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mwenyezi Mungu atafanya mukhalifiane baina wujuhikum. Wujuhi inayokusudiwa wijihati nadhar, maoni yenu hayatakusanyika. Mutataka kufanya jambo, huyu ataleta maoni tofauti, maoni tofauti, maoni tofauti, mutashindwa kuelewana, kila mmoja atakuja na maoni tofauti. Hii ni waid kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika sababu ya watu kutoelewana ni watu kutosimama vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga nidhamu, na mmoja simtangulie mwenzake, washikane bega kwa bega, mguu mguu, na kifua iwe imekuwa sawa. Tusipofanya hivyo, tusiposimama na adabu mbele ya Allah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atawalipa, na malipo atakayowalipa ni kwamba na nyinyi pia hamutakuwa na nidhamu katika mambo yenu, maoni yenu yatakhtalifiana. Kitu kidogo mwaweza kutatua, lakini washangaa kwa nini inachukua muda, kwa nini inachukua wakati. Something simple. Hii ni kwa sababu tumekosa adabu ya kusimama mbele ya Allah vile anavyotaka yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kwa nini musikuwe kama malaika wa Mwenyezi Mungu wanaposimama mbele ya Allah? Mwenyezi Mungu yuwapenda malaika namna wanavyosimama. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wanasimama vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha, akawaambia malaika wa Mwenyezi Mungu wako na adabu na heshima pindi wanaposimama mbele ya Allah. Wanachunga safu nyingine haianzi mpaka ya kwanza imetimia, wanakaribiana. Hiyo ni onyo kali.
Katika onyo nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, munaposimama katika safu, si kujaza pengo peke yake, ni mukaribiane na musiache pengo baina yenu. Katika hadith asema sallallahu alayhi wasallam, aqimu as-sufuf wahadhu baina al-manakib wala tadharu furujat ash-shaytan. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, nyosheni safu zenu, jazeni pengo, musianze safu nyingine kama hamjatimiza ile kwa mbele. As-safu al-awwal fal-awwal. Kisha asema hadhu baina al-manakib, shikanisheni mabega yenu, bega ya mmoja imeshikana na mwenzake, na mukaribiane. Yani mtu anaacha hata kama ni 3 cm, 2 cm baina miguu kwa miguu, mabega kwa mabega. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Asema kwa nini? Kwa sababu hiyo pengo ataingia sheitan awashawishi. Asema wala tadharu furujati shaitan, musiachie pengo sheitani aingie katikati ya musallin. Katika sababu waswali na hupati khushu', alikuwa karibu yako si ndugu yako, kwa sababu ya hiyo pengo shetani amepata kuingia. Na shetani akiingia washindwa kuzungumza na Allah kisawasawa. Umesimama mbele ya Malik al-Mulk, yote unayotaka iko mbele ya mkono ya yule uliyesimama mbele yake, lakini shetani anakukumbusha hili na anakukumbusha lile, mpaka unamaliza swala na hujui umeswali raka ngapi. Muslimin, katika safu lazima tukaribiane, bali ulama wanasema kukaribiana si waumini peke yake, pia imam awe karibu na maamumin. Musiache masafa marefu, imamu yuko mbele, munaacha mita mbili tatu, hakuna watu nyuma yake. La, maashara almuslimin, katika kutimiza safu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza, na namalizia kwa nukta hii. Mmoja wetu anapokuja kuswali na amekuja aanze na upande wa kulia. Asema sallallahu alayhi wasallam, atimmu al-aymanu fal-ayman, timizeni kulia kulia, kisha uanze kushoto. Asitokezee mtu kwa sababu amekosa upande wa kulia safu ya kwanza, yuanza safu yake upande safu ya pili, akae upande wa kulia na upande wa kushoto ya kwanza haijaisha. La, first priority unakuja msikitini safu ya kwanza. Ukija safu ya kwanza unakuja upande wa kulia. Upande wa kulia umejaa, unajaza safu ya kwanza, unajaza upande wa kushoto. Upande wa kushoto umejaa, unafuata safu yote imejaa, unafuata safu nyingine, unaanza. Maashara almuslimin, hizi ni adabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, adabu ambazo lazima tuwe nazo tunapokuja kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa pamoja. Ukiwa peke yako khiari ni yako, hakuna mambo ya safu, lakini tukiwa pamoja hatuwezi kusimama vile tunavyotaka. Lazima tuchunge nidhamu, lazima tuwe na adabu na heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kwenda kwa kiongozi wa kidunia tukakaa vile tunavyotaka, unless tukae kwa njia ambayo itakayomfurahisha. Na sisi tunapokuja kwa Al-Malik Al-Mulk, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusimame namna gani. Kumalizia, safu gani bora? Asema sallallahu alaihi wasallam, khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha. Safu bora ya wanaume ni safu ya mbele, na safu iliyokuwa na shari zaidi ni safu iliyokuwa nyuma zaidi.
Sasa ili upate khairi zaidi na upate thawabu zaidi, fanya bidii katika safu ya kwanza. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfiq, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.